Ya familia ya kijana aitwaye Nashon Kiyeyu Ambaye anadaiwa kuuawa na askari polisi kwa kushirikiana na mgambo, yenyewe imegoma bwana kuuzika mwili wa mtoto wao, wakitaka mambo kadhaa yashughulikiwe kabla ya wao kukubali kuzika mwili huo, ikiwemo watu waliohusika, sawa, kumkamata kijana huyo, kwa sababu kijana alikuja kumchukua nyumbani, ni kama kuja chimo kuja kuchukua mgambo na askari wamekuja kuchukua,
Kiyeyu. Tunakuhitaji bwana.
labda kwa tuhuma za uhalifu au kuna jambo umefanya, watu wamekuchukua wameenda na wewe, si ndio?
Sure. Ondoka na wewe.
Si ndio kwa utaratibu?
Ndio utaratibu. Kama ni vyombo vya dola basi lazima kufuata utaratibu mzuri.
Sasa Sasa watu waliomkamata kijana wao akiwemo mtu aliyemtuhumu marehemu kwamba ni kwa wizi wa simu akamatwe, lakini mwili wa kijana wao ufanyiwe uchunguzi na daktari ili kubaini sababu ya kifo hicho.
Kufanyiwa postmortem.
Upo?
Nipo.
Hatari sana.
Ripoti ya daktari ndio itakayotoa mwafaka kwetu sisi vile tutakavyoipokea kwamba tuuzike mwili au tusiuzike, kulingana na kile ambacho tutaelekezwa. Wakisema kwamba yule bwana mtoto wetu ameuawa na hao watu ambao tayari taarifa zipo, tutahitaji kwanza, cha kwanza tuwaone wakiwa ndani wote wako watatu.
Hatuwezi kuzika kirahisi kwa sababu mtuhumiwa wetu wa kwanza Baraka Kimata, yote sisi kama familia tulikuwa tunamtaka Kimata ambaye alikuja na polisi wake kumchukua ndugu yetu awe mikononi. Yani tukiona ipo kwenye sheria, sisi tutapokea kwamba ndugu yetu aliuliwa na mtuhumiwa wetu amekamatwa.
Sisi kama wananchi na raia wa Nyamuhanga tumechoka na matukio ya Thomas Mkembela. Tunaomba jeshi la polisi niangalie kwa kina. Afande Roja anajua mke wake, matukio ambayo Afande Roja anafanya. Hii michezo yao si mara ya kwanza kuifanya, hii inasadikika ni huwa wanafanya, na ile Noah ya Afande Roja ndiyo gari ambayo iwa inachukua matukio na kubeba watu. Ili ni tukio la utekaji.
Sisi imetuletea mashaka kwamba huenda hii ripoti ikapikwa, kwa sababu kwa nini ichukue muda mrefu? Labda wataalamu wa uchunguzi watatusaidia kwamba kuanzia saa 5 ambao tulikuwepo tumekaa mpaka saa 8, alafu tunaambiwa kwamba ripoti subirini kesho. Wakati mimi naamini kabisa huyu mtu hajaungua, kwamba labda wanachukua majivu akapime DNA na nini, mlolongo mrefu. Ni mtu tu, ni swala la kuangalia kwamba huyu mtu kwenye ubongo amekutana na kitu gani.
Mpaka sasa tuko tayari kusubiri ripoti ambalo linasemekana kwamba kesho linaweza kutoka ripoti, lakini litakapokuwa ripoti la kinyume na tunavyofahamu kutokana na mazingira aliyochukuliwa marehemu, nadhani tutaungana na familia kusema kwamba tupate ripoti kamili linaloweza ku. Asante sana.
Aya. Kaza Nyamuhanga huko mambo yamekuwa mtihani kweli kweli. Yule dada mmoja analia anataja mpaka Noah ya Afande Roja. Ka. Yaani maana ndo anajua.
Hebu turudi kwa namna ya kijamii sasa. Hizi siku 4 zote kusubiri utaratibu.
Sasa sisi wanataka postmortem, wanataka wajiridhishe kwa sababu sasa asi yuko mochwari jamani, yaani sisi tunachotaka kujua kwa sababu aliondoka mzima.
Hai ikifika wiki moja kwamba hakuna shughuli nyingine zitafanyika.
Kwa hiyo Chilimo, kwa mfano mimi hapa nichukuliwe mzima, mtu aje kunikamata hapa nichukue mimi mzima kabisa njenga. Mimi brother wako. Niende huko ni bwana jamaa alivyoenda mzima hivyo.
Sikubali huyu brother, imekuwaje?
Kwa
Kwa kaa wiki nzima hapa mimi siingii tingani hapa.
kuna wewe unasema wiki nzima, kuna kampuni moja wakati nilikuwa nafanya huko kabla sija familia na East Africa.
Okay.
Ya, sasa mzungu mmoja alikuwa na kampuni yake kubwa, yani hapo ilikuwa ni majengo, ilikuwa compound moja.
Compound.
Ya, sasa alifiwa na mtoto wake, sawa, yani alifiwa kwenye mwezi wa 5, lakini mtoto wake alizaliwa mwezi wa 4. Umeona, kwa Swedish huko. Sasa asema kumzika yeye atamzika tarehe aliyozaliwa. Kwa hiyo ilibidi akae mochwari mwaka mzima. Yani yuko Sweden mochwari, yeye alizaliwa mwezi wa 4 lakini mtoto alifariki mwezi wa 5. Kwa hiyo inabidi wa 6 wa 7 mpaka mwaka upinduke ufike mpaka mwezi wa 4. Laiti angefariki mwezi wa 3, mwezi wa 4 maana angekaa tu mwezi mmoja angezikwa. Sio, umenielewa?
For instance kama mimi mwezi wa 12 hapo, kama imetokea tatizo leo, nasema kesho kutwa tu hapa mwezi wa 5 mwakani.
Labda hivyo. Lakini sasa tuashumu kwamba wewe umefariki mwezi wa pili. Sasa mzee Chilimo asema huyu Chilimo tarehe, kwa hiyo atazikwa siku ambayo alizaliwa.
Haiwezekani bwana.
Kwa hiyo inabidi tu ukae mochwari, yeye atalipa mpaka mwaka upinduke. Ndio Mswedishi mmoja.
Alikuwa na imani zake huyo.
Na imani zake vipi?
Imani tu hizo.
Mwaka mzima. Kwa hiyo yuko huko anaendelea shughuli zake, lakini mwanae bado siku ya kwenda kumzika bado, yeye anaamini siku aliyozaliwa ndio siku ambayo atakwenda kumzika. Sasa wewe unamchukuliaje?
Noma sana.
Yeah?
Hii ni noma.
Sasa tu na mshangaa, hapana, siku aliyokuja ndio siku ambayo ataondoka. Kwa hiyo mwacheni tu akae kule, yeye analipia na pesa anayo, tajiri mkubwa ni pesa anayo. Kwa hiyo anamsubiria tu tarehe ifike, ikifika anapanda ndege aenda Swiss, aenda anazika mwanae, basi kimeishia hapo. Kwa hiyo hao bwana wenyewe wakazi wenye Muhango wenyewe wanachotaka bwana, kwa sababu yeye aliondoka mzima, lakini aliondoka katika mazingira ya kukamatwa kwa sababu asingiziwa kwa kosa la wizi wa simu. Sasa inakuwaje sasa hivi tena unaambia wewe mtu kafa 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 vipi sasa? Sio swala kufa, sio swala la mchezo. Yaani kafa kafa vipi? Haja kwa hajaumwa nini? Yaani kafa kaje yani?
Ghafla bin vutu yani. Huu sio ndege wala mjusi useme kwamba kuna maisha fulani ya kukatishwa tu kwa maamuzi. Ana haki zake za msingi.
Umeona eh?
Basi sawa.
Tuko pamoja.
99.6 East Africa.